Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujibu swali hili hapa ambalo limekuwa nikiulizwa mara nyingi sana. Je, kama mwanamke hapati ule ute wa uzazi, anaweza kubeba mimba? Jibu rahisi ni ndio, anaweza. Japokuwa uwezekano unakuwa ni mdogo sana. Kwa nini? Kukosa ute wa uzazi mara nyingi inatafsiri mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kwamba mwanamke huyu anasumbuliwa na fangasi wa Candida. Kuna fangasi wanaitwa Candida. Ikiwa unasumbuliwa na hao fangasi, huwa wanapelekea kuharibu ule mlango wa cervix ambao huwa ndio unatengeneza huo ute wa uzazi. Na ikiwa sasa una hao fangasi, wale fangasi huwa wanazuia uwezekano wa mbegu za kiume kupita kwenda kwenye mji wa mimba. Hivyo uwezekano wa kubeba mimba unakuwa ni mdogo. Lakini jambo la pili ni kwamba ni tafsiri kuwa homoni zako haziko vizuri. Homoni hazijabalance vizuri. Kama homoni hazijabalance vizuri, maanake uwezekano pia wa kubeba mimba unakuwa ni mdogo. Kikawaida kwenye hili swala la uzazi tuna homoni kubwa mbili. Homoni ya kwanza inaitwa estrogen na homoni ya pili inaitwa progesterone. Homoni hii ya estrogen huwa inaanza pale mwanamke anapopata damu mpaka ile siku ya ovulation au siku ya yai kushuka, ndio yenyewe huwa inaishia pale. Na hii homoni ndio huwa inasaidia sasa ule ute kutoka sana. Kwa hiyo ikiwa mwanamke hapati ute, tafsiri yake hiyo homoni haiko vizuri, pengine iko kidogo sana, ndio maana anakuwa hapati ute. Sasa kama homoni haziko vizuri, maanake hata upevushwaji wa mayai ndani unakuwa mdogo. Tafsiri yake uwezekano wa kubeba mimba pia utakuwa mdogo. Nafikiri hapo unaweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo hayo mambo makubwa mawili ndio huwa yanapelekea mtu asipate huo ute. Either ni fungus aina ya Candida au jambo la pili ni homoni hizo zinakuwa haziko balance. Sasa inawezekana umekuwa unajiuliza kuwa huu ute una faida gani? Una kazi gani? Ute huu ukiachia kuwa ndio ishara kuwa unaanza kuovulate, lakini umekuwa na faida kadhaa. Faida ya kwanza, huu ute huwa unakuwa ni kama chakula cha mbegu za kiume. Kipindi ambapo mwanaume sasa ametoa zile mbegu zake zimeingia kwa huyu mwanamke, zile mbegu ndo huwa zinaishi kwenye huo ute. Kwa hiyo zinakuwa kama chakula kwa ajili ya hizo mbegu za kiume. Lakini huu ute huwa unasaidia zile mbegu kuogelea. Sasa zimeshatoka kwenye mwili wa mwanaume, zinaingia kwenye ule ute, zinaogelea kwenda huko ndani kwa ajili ya kwenda kutungisha mimba. Hiyo ni faida ya pili ya huu ute wa mwanamke. Lakini faida ya tatu, ute huu huwa unasaidia kuondoa zile mbegu ambazo haziko timamu. Kumbuka mwanaume huwa anatoa mbegu ambazo ni nzima na mbegu zingine zilizokufa na zingine ambazo haziko sawa sawa. Sasa huu ute huwa una filter, tuseme ingekuwa kama chujio hivi, ambayo inasaidia kuondoa zile ambazo hazifai zinabaki na zile ambazo zinafaa zinapita kwenda mbele. Lakini kazi nyingine ya huu ute ni kusaidia sasa, kwa sababu huwa unatoka kipindi kile cha ovulation, unasaidia ikiwa mwanaume anamwingia mwanamke kuweza tunasema inakuwa ina act kama lubricant. Nikisema lubricant ni kama glisi hivi na vyuma. Kwa sasa mwanaume anavyomuingia mwanamke, ule ute unasaidia kuwe kuna hali fulani ya kuteleza, yani wasiweze kuchubuana na mambo mengine kama hayo kutokea. Nafikiri hapo unaweza kuelewa. Umeshaelewa sasa faida ya huo ute kwa kifupi. Sasa pengine unatamani kufahamu kuwa huyu ambaye ana tatizo hilo la kupata ute kidogo au pengine anakosa kabisa, afanyaje ili aweze kubeba mimba? Yako mambo matatu makubwa ambayo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza ni wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Staili nzuri ya kushiriki tendo la ndoa ni ile Kiswahili tumezoea kusema mbuzi kagoma au kuchuma mboga, ile mwanamke anainama alafu mwanaume anakuja kwa nyuma. Hiyo ndio inamsaidia sana Kile kizazi kwanza kinakuwa kimerudi nyuma, lakini wakati huo mwanaume anaweza kaingia kabisa karibu na ule mlango wa kizazi. Kwa hiyo pale atakapotoa zile mbegu zake ni rahisi zile mbegu kufloat moja kwa moja kuingia ndani. Lakini staili zingine inakuwa ule mlango uko mbali, inakuwa mwanaume akiacha mbegu, mbegu zitachelewa kufika kule kwa sababu hakuna yale maji ambayo yanazisaidia zile mbegu kuogelea haraka kufika kwenye mlango wa kizazi na kuendelea na safari. Nafikiri hapo umenielewa. Lakini jambo la pili ni kujitahidi sasa kujitibia haya maradhi ya fungus. Kama unasumbuliwa na fungus, jitahidi sana kujitibia hayo maradhi. Lakini jambo la tatu, kama unasumbuliwa na tatizo la homoni, basi jitibie hilo tatizo la homoni na uweze kupona. Ukipona manake homoni zikikaa sawa, ute utakuwa unatoka kama kawaida. Sasa nafikiri unaweza ukaniuliza vitu gani huwa vinapelekea hili tatizo kutokea? Viko vitu vingi, lakini nitakutajia baadhi. Jambo la kwanza ni unywaji wa pombe. Kwa hiyo ikiwa umekuwa ukisumbuliwa na hili tatizo na unakunywa pombe, basi ni vema kuacha kabisa kutumia pombe. Lakini kitu cha pili ni utumiaji wa hizi vinywaji baridi, soda, juisi na product zingine tulizozoea za kutoka viwandani. Hizi pia zimekuwa zinasaidia au zinachangia kuharibu wale bakteria wazuri ambao wanaweza kusaidia uzalishwaji wa huu ute wa uzazi. Kwa hiyo in case unasumbuliwa na hilo tatizo, basi jitahidi sana kuachana matumizi ya pombe, lakini vile vile matumizi ya hivi vinywaji baridi. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikisaidia au kikichangia hili tatizo ni matumizi ya fat, vyakula vyenye mafuta mengi, na hasa haya mafuta yanayotokana na wanyama na vitu kama hizo. Kwa hiyo ikiwa umekuwa ukisumbuliwa na hili tatizo na wewe ni mpenzi sana wa kutumia hizo vyakula vyenye mafuta kwa wingi, achana navyo hivyo vitu, na kwa uwezo wa Mungu utaenda kukaa vizuri kabisa. Nafikiri sasa utakuwa unatamani kufahamu kitu cha mwisho, kwa je, nile nini ili mambo yakae vizuri kabisa. Kitu kizuri cha kutumia wakati huo, wewe mwenye tatizo hilo, penda sana kutumia matunda pamoja na mboga mboga. Matunda ya aina yoyote yale ambayo wewe unafahamu, lakini yawe organic, yawe haya matunda ambayo sio yamechomwa sindano, zile preservative au vitu vingine. Matunda tu ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyatumia nyumbani kwetu. Haya matunda yanasaidia sana kuweza kubalance homoni mbalimbali, hata kama homoni haizalishwi basi inasaidia sana. Lakini jitahidi sana kula vyakula vinavyo tibu au vinavyofanya maini yako yaweze kufanya vizuri. Kumbuka kuwa homoni nyingi zinatengenezwa kwenye maini. Kwa hiyo kama maini yatakuwa vizuri, tunategemea kuwa uzalishaji wa homoni mbalimbali utakuwa vizuri, kitu ambacho mwishoni utajikuta umekaa vizuri. Na vitu vinavyosaidia afya ya maini ni haya matunda ambayo nimekutajia, mboga mboga nyingi. Lakini hizi mboga mboga jitahidi zile ambazo zinaliwa zikiwa kwenye raw state. Navyosema raw state nikiwa na maana zile ambazo hazipikwi. Kwa mfano cabbage inaweza ikaliwa bila kupikwa. Hiyo ni nzuri sana. Kama hivi kachumbari tunatumia. Kachumbari nafikiri unachanganya vitu mbalimbali huko. Kuwa mpenzi wa kula kachumbari. Kachumbari inasaidia afya ya ini. Ini likiwa timamu, homoni zitazalishwa kwa kadri inavyotakiwa, na kwa uwezo wa Mungu utakuta matatizo mbalimbali ndani ya mwili yamekuondoka kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa na hofu kuwa unakosa ule ute wa uzazi na unafikiri pengine ndo nitakosa kabisa kuzaa, ukitumia hizo njia nimekutajia hapo, uwezekano wa kuzaa upo kabisa. Kwa hiyo acha hofu, fuatisha hayo niliyokuambia vizuri, hakika kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mambo kama haya na mengine mengi nimeelekeza kwenye kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Hiki kitabu ni ebook au niseme ni soft copy. Ni kitabu ambacho unaweza ukakipata kwa simu yako au kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000. Lipia shilingi 5,000 sasa kwenye 0676 298 270, 0676 298 270. Ukishalipia nitumie jina, nitumie message uliyoipata kwenye namba hiyo hiyo, kwenye WhatsApp namba hiyo hiyo, na mimi nitakutumia hicho kitabu straight forward.
Ni kitabu kizuri sana, nimeeleza mambo mengi sana makubwa huko ndani. Nafikiri ukiwa na hiki kitabu ni kama vile mwenyewe umeshakuwa dokta au ni kama uko na dokta pembeni yako. Utakuwa unaweza kujitibia mambo mbalimbali nyumbani kirahisi kabisa kwa kutumia vitu ambavyo vinatuzunguka huko majumbani kwetu. Lakini inawezekana sasa unakuwa na maswali, una maoni, una mambo yanakusumbua mengine, unatamani kupata usaidizi kutoka kwangu. Usisite, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo hiyo au unaweza ukaniandikia maoni yako kwenye hiyo comment section hapo, na mimi nitapita, nitasoma na nitakujibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.